Kuwakamata watumishi wa Mungu. Maraisi, mapolisi wa Kenya, msijihusisha na hii kitu, kwa sababu niliona vifo vingi vya mapolisi wa Kenya, mapolisi, ataki nyingi kwenye mapolisi kwa sababu ya kugusa watumishi wa Mungu. Alafu kitu kingine ambacho nimekiona Mungu amenionyesha ni swala la mmoja wa mtu ambaye yuko bungeni, ni mkubwa, sio mmoja, yeye amesimama kama kiongozi, lakini nyuma yake kuna watu tena wengine wawili wakubwa ambao wanataka wapenyeshe swala la ushoga kisirisiri, na lipo linaendelea kisirisiri. Wakati wa Kenya wanaendelea kupigana na haya mambo mengine, wamesahau kile ambacho walikuwa wanakipigania, swala la ushoga. Kenya, wake up! Kuna ushoga unaoendelea chini ya pazia. Yameibuka haya mengine ya wachanganye, ili roho ya ushoga pia iwe inaendelea huku chini. Kuna watu wanadhamini vikundi viko chini chini, kuna maajenti wa kishoga wako chini chini. Kenya, wake up! People of God, wake up from Kenya. In the mighty name of Jesus, may God have peace on you and bless you. Masoko, biashara za Kenya, biashara za Kenya, Mungu azikumbuke. Na hawa watu ambao wako nyuma ya pazia ili waharibu baadhi ya wafanya biashara, waharibu vipato vyao. E Mungu, pigana nao kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you in Jesus' name. Amen.